Turudi kwenye somo letu. Anasema usijitenge na Mungu aliye hai, kwa sababu ukijitenga na Mungu aliye hai, Mungu ndio mwenye package. Kwa nikamwambia yule kijana, wewe unasema nikuombee, tayari una wanawake wengine huko, huyo atakubalije kae kwa amani na umaraya huo? Nikamwambia sikuombei ndoa yako ikawe na amani, na kuongoza sala ya toba uokoke. Akasema niko tayari. Nikasema usiseme niko tayari kwa sababu umebanwa. Fikiria, unipigie baada ya muda fulani. Akasema sawa. Akapiga, akasema nimefikiria mchungaji, uko tayari kuokoka? Nikasema usiokoke ukiwa peke yako, rudi nyumbani ukaweke round speaker, umwambie mke wako kuanzia leo naokoka. Alafu ukifika nyumbani niongee pia na mke wako. Hey, jamani, ndoa ziko kwenye mateso mchungaji. Mniache tu niendelee kufundisha mambo ya familia. Watu wanateseka. Watu wanateseka hawa. Kufika kule ndani ameweka round speaker, namwambia nimeongea na mume wako yuko tayari kuokoka. Je, mama unasemaje? Akasema akiokoka yeye na mimi naokoka. Nikamwambia mama, mimi sio nabii, lakini na wewe umeanza kuchepuka. Akasema nilipoona yeye ameanza na mimi ndo nikasema nitafute mmoja asifikiri mimi sipendi. Sasa kwa nikasema kwa hiyo na wewe ulikuwa na mmoja anasema wa kutuliza hasira. Nikiona na yeye amenani na mimi naenda kupoza hasira. Jamani, wako wanawake sio malaya, wamelazimishwa na waume zao. Yaani kwa sababu ya hasira anataka kurevenge, anataka kufanya kisasi. Mama, mimi nikusihi, ukianza kuimba wimbo wa mume wako malaya, hawa watoto ndio watakaoteseka. Acha ujinga wa mume wako, tulia. Unasema haiwezekani, mume wangu asifikiri mimi nimezeeka sana, na mimi napendwa, na mimi natafutwa, ngoja na mimi nipate mmoja na mimi wa kujifariji. Tukiwa kwenye semina za ndoa, siku nyingine tutaandaa semina ya ndoa. Tukiwa kwenye semina za ndoa, mimi nawaambiaga, Mungu aliyeweka uaminifu ndani yako, shikilia hapo hapo. Ukisema unalipiza visasi, unalipiza visasi vya ujinga, na wewe unaamua kuimba beti la pili la umalaya wa mtu. Nikasema wewe fikiria wakati mwingine, jithamini mwenyewe, tunza utakatifu wako, kwa sababu hata huyo mume wako huwezi kumulinda. Kuna wengine wanasema nitakagua simu yake, kuna wengine sio nitafanyaje. Unamkagueje mwanadamu? Huwezi. Ndio maana kama Mungu angekuwa amekuja kufanya marekebisho ya uumbaji, labda ndio tungetoa mapendekezo kwamba Bwana Yesu, Mungu, rekebisha uumbaji ili hivi viungo vyote, mikono, masikio, kichwa, nini, tuwe na uwezo wa kuvichomoa na kupachika, kuchomoa na kupachika. Ili kama ukiona mume wako kichwa chake hakiko sawa, unakichomoa, unakiweka kwenye nani, alafu unaenda. Hey, ukiona mikono yake ni misumbufu inaleta shida, unachomoa, unaweka kwenye freezer. Nafikiri mnanielewa. Alafu mnavyosubiria sasa, mnavyosubiria, mnasubiria kitu gani? Mimi nimesema kichwa kikisumbua, chomea, chomoka, weka, kinani kikisumbua. Alafu sasa mnanisubiria. Yaani mnafikiri mimi nilitotolewa na kuku kiasi kwamba akili hazimo kabisa mpaka nita. Nyie mnaona mwanasheria yuko hapa. Unataka nipeleke nani kwamba wewe ulitamka? Sitamki. Lakini mmenielewa. Hebu wale walionielewa punga mkono. Sasa kama mmenielewa, ungekuwa unaruhusu mwenzako anaondoka na men, ungemruhusu? Au kila siku ingekuwa enough? Kwenye kabati, kwenye freezer. Sasa mnafikiria tofauti. Nasema viatu vyake, ungeruhusu viatu vyake aende navyo?
Mchungaji, wanajifanya wana akili. Wanajifanya wananielewa sana wakati mambo mengine. Kwa hiyo wakati mwingine jilinde, jitunze wewe, kwa sababu huyo mwenzako, kuna wamama yani anashindwa kula, anashindwa kulala, anasema sijui huko aliko, sijui huko aliko yuko salama, sijui yani hata chakula kishuki. We mama, kula, shiba, kunywa maji, lala, kwa sababu huwezi ukamdhibiti mtu, miguu ni yake. Akiamua kuchezea mpira atachezea, miguu ni yake. Kwa ina maana huko Arusha hakuna timu zinazocheza mpira, hawatumii miguu kucheza. Sasa mbona nasema miguu ni yake akichezea, alafu watu wanacheka? Tatizo mnaenda mahali ambako mnawaza ujinga. Hebu wakati mwingine nisikilizeni mimi ambaye nahubiri. Amen. Kwa unajiumiza bure, unajipa pressure za bure, wewe unafika unakonda. Nakuta mama na msu unaumwa, si umwi. Nini? Maisha yamefanyaje? Kumbe nafikiria mume wake. Nanyi wanaume, ukiona umeoa kamama kana wivu, kuna njia moja ya kumaliza wivu kwa mke wako. Nikwambie, tafuta kasimu kako kazuri tuwili, kasimu tuwili, alafu umuunge WhatsApp. Kila wakati muwasiliane kwa njia ya video call. Yaani hata akikupigia tu mwambie, ndio tuko kwenye semina, unaona? Nimewaona. Ana amani. Ukiwa kwenye daladala, ndio tuko kwenye daladala, namuona nakonda, ana amani. Sijui mko kwenye kikao cha wazee wa kanisa, ndio mchungaji huyo, nimemuona, hi pastor. Yaani unamaliza wivu wake wote. Kwa sababu kila wakati ana pressure. Na bahati mbaya sana, wamama mnaishi na wanaume, sisi wanaume ni akina shortcut. Lakini mwanamke ni full information. Mwanamke ni mtu wa taarifa kamili. Mwanamke hataki, ndio maana mwanamke hataki kuomba pesa ya kusuka. Hasemi naomba pesa ya kusuka. Anaanza mbali, utasikia naomba hela. Anataka umuulize kwamba za nini. Utasikia za kusuka. Umuulize tena unasuka nywele za shilingi ngapi? Ndio akwambie 20,000. Umuulize kwamba nikutuma hiyo 20,000 kuna pesa kidogo ya kutolea, akwambie hapana, uweke na ya kutolea. Umuulize tena kwamba hiyo pesa ya kutoka hapo kwenda kwenye kule kwenda kusuka ya boda boda unayo, akwambie sina. Yaani anataka mazungumzo yawe marefu. Wakati mwanaume ni shortcut. Anataka tu umwambie nataka pesa ya kusuka shilingi 20,000 uweke na ya kutolea, halafu na ya boda boda 3,000, kwa hiyo jumla 20,000. Kwa hiyo 26,000. Kwa hiyo anataka yeye taarifa iliyo shortcut. Ndio maana wanaume hata akisoma magazeti wanasoma vichwa tu. Mbowe aachiwa. Oh, vizuri. Oh, sawa. Mafuta yamepanda. Oh, yamepanda. Uko wapi na nafanyaje? Utasikia tu nakuja. Unapiga tena. Unakuja kutoka wapi? Hey, nakuja. Sasa usipojua wanaume ni watu wa aina gani, utakuwa unakwazika kila siku. Wanaume ni watu wa shortcut. Lakini wanawake ni furu taarifa. Ndio maana hata ukidondosha yai poa, mwanaume atasema tu, oi, bahati mbaya, anaenda. Mwanamke atakaa hapo. Lilikuwa la kisasa au lilikuwa la kienyeji? Ulikuwa unaenda kuuza au ulikuwa la kula? Ulikuwa na maana hayo mengine au lilikuwa ndio hili hili? Yaani anataka taarifa kuhusu yai awe nazo kamili. Ndio maana hata mnaweza mkawa mnaangalia taarifa ya habari nyumbani. Mama na baba. Mama hawaamini watangazaji. Nasema uongo mchungaji? Haamini watangazaji. Anakaa katikati ya watangazaji na mume wake. Kwa pale wakisema Mama Samia afanya hivi, anarudi. Kwa hiyo ina maana anataka pate taarifa zaidi ya ile. Mama Samia Aondoka aenda Uarabuni, kuna na nini, anageuka. Kwa hiyo atatumia ndege zile za nani, au atakata ya Emirates, au atasafirije sasa? Kwa pale wanaonyesha anapanda ndege ya Tanzania, picha zinaonekana, lakini umufafanue vizuri ili zile ndege. Yaani anataka baba uongezee. Sasa anakutana na mwanaume shortcut. Kwani wewe umeonaje? Kwani wewe umesikiaje? No, utakiwi kusema hivyo mwanaume. Ongezea kidogo, ongezea kidogo kwenye maelezo ya mtangazaji. Hawa ni akina furu taarifa. Amen. Kwa mama unaugua kwa pressure kwa sababu umempigia simu na kuja ngaa. Sasa kwa nini amekata? Yuko na nani? Kwa nini na nini? Nene na nini? Unaumiza moyo bure. Hawa unaishi na akina shortcut. Amen. Mnanisikia wanaume? Waponyeni wake zenu kwa kununua simu za maana ili muunge WhatsApp. Unamuunga na kifurushi. Kila kikupigia mwambie piga video call ili uwe awe anapata taarifa. Ili huyo mama usimuue kwa pressure. Amen. Tunaelewana? Kwa hiyo yule kijana nikamwambia useme. Mama naye akasema nilitafuta mmoja baada ya kuona yeye nao nani. Kwa hiyo nikamwambia kwa hiyo wewe ulijua nao? Na wewe mwanaume ulijua, mwanamke alijua kwamba una Kuna watu wanaishi kwenye familia utafikiri dimba dimba. Mnafahamu dimba dimba? Michezo ya watoto ile, wanakoroga udongo, ugali, wanakukusa mchanga, nasema mchele. Yaani utafikiri dimba dimba. Lakini ni ndoa, wana familia, wana watoto. Nikawaongoza sala ya toba wote. Nikawaambia mwende kanisani. Mkifika kunibipu niongee na mchungaji. Wakaenda, nikaongea, nikasema walee watu hawa. Baada ya mwezi mmoja wakanipigia wakasema, mchungaji, ndoa yetu utafikiri tumeoana jana. Yaani tuna amani, tuna furaha, tunapendana. Nikamwambia tatizo halikuwa shetani, tatizo mlijitenga na Mungu aliye hai. Mlikuwa na watu wenye moyo mbovu. Hasa wewe kwenye maombi hutaki, kanisani kwenyewe hata hii semina umekuja kwa sababu ulisikia Mgogo anakuja. Ukasema nikamuone live. Hai, umeniona live. Kifuatacho. Amen. Hata morning glory asubuhi tunajaa. Unamuuliza kiongozi, vipi morning glory zote zinakuwa hivyo? Anasema wewe subiri juma ngapi ukiondoka. Kwa wengine sio morning glory, ni morning Mgogo. Kwamba tuamke na Mgogo tukafanye maombi tuende. Tuamke na Mgogo tukafanye maombi tuende. Akiondoka na sisi tunasepa. Yaani unafika mahali umejitenga na mambo ya kiroho, alafu unataka huyo Mungu uliyejitenga na mambo yake akuletee amani. Rafiki, tusidanganyane. Ngoja tu nikwambie ukweli hata kama ni mchungu. Huyataki mambo ya kiroho, pambana na mambo yako unayoyataka wewe. Kwa sababu kila mtu angalie chaneli za kingamuzi chake. Usiseme nataka kuangalia Manchester na nini kwenye Star Times. Wewe si umefunga kingamuzi cha kutokuomba, kingamuzi cha kutokufanya mna mambo ya kiroho, kingamuzi cha uvivu wa ibada, kingamuzi, alafu unataka ndoa yako, familia yako, muwe na amani kwenye familia. Hiyo amani inatoka wapi? Amani, Yesu anasema amani nitoayo mimi sio kama ile amani ya nini? Ya ulimwengu, ya kwangu iko tofauti. Maana yake unapokaa na Yesu ndani, umekaa na package ya amani. Sasa tunahubiri habari za wokovu, unasema mimi siwezi kuokoka ngo, ila mniombee ndoa yangu iwe na amani. Kale ulikopeleka mboga. Yaani umekataa wokovu, alafu unataka tukuombee ndoa yako iwe na amani. Unasema mimi kuokoka siokoki ngo, ila mniombee ndoa yangu iwe na amani. He?
Umekataa mtandao wa Vodacom, usifikiri simu yako uliyoweka laini ya Voda kwamba utawasiliana mahali. Si umeng'oa mtandao? Amen. Kwa hiyo usijidanganye unaposema mchungaji, sasa nafanyaje ili ndoa yangu iwe na amani? Jiconnect na Mungu aliye hai. Amesema hapo mwandishi wa Waebrania, usijitenge na Mungu aliye hai, kwa sababu ukijitenga na Mungu aliye hai, amesema tayari utakuwa na moyo mbovu, na wote wenye mioyo mibovu ndio wanaosumbua familia. Yaani ukiwa na mtu mwenye moyo mbovu kwenye familia yenu, lazima watese. Baba mwenye moyo mbovu, mama anateseka, watoto wanateseka. Mama mwenye moyo mbovu, baba anateseka, watoto wanateseka. Watoto wenye mioyo mibovu, wazazi wanateseka, nani wanateseka. Kwa hiyo unapojiconnect na Mungu, unaishi maisha matakatifu, unaruhusu amani ya Bwana itawale. Ndio maana jana nikawaambia ni muhimu muwe mnafanya ibada makanisa, nani, kwenye familia zenu. Ibada ziwe zinafanyika. Kwa sababu gani? Mahali palipo na Mungu pana utisho. Unafikiri kwa nini hapa kanisani hata ukimkanyaga mtu yeye ndo anakuomba msamaha? Huyo jirani yako huyo. Unaweza ukafanya practical, unaweza kumkanyaga kidogo. Ukimkanyaga utakuta yeye ndo anakuomba msamaha kwamba samahani, niliweka mguu vibaya, samahani na nini. Yaani kipendwa kabisa. Kamkanyage nyumbani ukaone mziki wake sasa. Kamkanyage nyumbani. Kwa nini hapa watu wako tayari hata kitu kikidondoka mtu anakusaidia kuokota, anakupa. Yaani nini, mtu akitoto akipiga kelele, hey, tuko nyumbani baba. Kimya. Kwa sababu wana feel uwepo wa Mungu hapa. Amen. Ndio maana hata wenye maneno makali kanisani ni wapole. Ndio maana hata watu wenye hasira hasira kanisani wanakuwa. Kwa sababu gani? Wanafeel uwepo wa Mungu kanisani. Sasa huu uwepo tukiupeleka nyumbani, si amani itakuwa ile ile? Hebu niambie ukweli. Niambie ukweli. Siku mkifunga wewe na mke wako, mkaingia kwenye maombi, kuna mtu anamtukanaga mwenzake pale wakati wa mkiwa kwenye maombi? Ndio maana nawaambiaga wakati mwingine andaeni na semina za familia. Yaani kwenye familia zenu muwe mnakuaga na semina. Wiki hii anafundisha mwanaume Victor ndo atakuwa mwalimu wa unapiga na picha kabisa, unaweka mlangoni pale. Jamani karibuni, tutakuwa na semina ya wiki, mhubiri ni Victor. Umekaa namna hii. Majirani wanapopita wanakuta picha namna hii, semina ya familia kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi jioni itafundishwa na Victor. Umekaa namna hii na ka handsome kasura kako, umekaa namna hii. Kwa watu wanabaki tu, hey, pata kwa na semina hapa, pata kwa na semina. Hey, kila saa 2 mpaka saa 3 tuna semina hapa ya familia. Siku nyingine hiyo imeisha, baada ya miezi michache mama ndio anakuwa mwalimu wa semina, anafundisha kutoka Jumatatu na yeye mpaka nani. Siku nyingine mtoto wenu wa kwanza amekaa na kapicha kake, na yeye anafundisha, anasoma neno na nini. Nawaambia mkipractice vitu vya kiroho kwenye familia yenu, amani lazima itawale. Kwa sababu ni ngumu watu waliotoka kwenye maombi mpaka majasho yanatoka halafu watukanane. Ngumu sana watu waliotoka kwenye maombi ya nguvu halafu wasemeane vibaya. Ngumu sana watu waliotoka kwenye maombi halafu waambiane maneno yasiyostahili. Ni ngumu. Sasa hivi pale nyumbani pamekauka. Pamekauka, hakuna cha maombi, hakuna cha nini. Maombi yenu ni kwenye chakula. Utafikiri Mungu ana mahusiano sana na chakula. Chakula kikiweka, hey, msile, hatujaomba. Hey. Ila watoto wanaenda kulala bila maombi, wanaamka asubuhi bila maombi, wanaenda shuleni bila maombi. Yaani maombi kwenye msosi. Jiweke na Mungu, usiwe mbali na Mungu aliye hai. Unapokuwa mbali na Mungu aliye hai, maana yake unaondoa uwepo wa Mungu kwenye nyumba, kwenye familia. Na ukiwa na moyo mbovu, kwanza wenzako watateseka na wewe, lakini wewe mwenyewe utakuwa shida.